Wasikilizaji wetu na wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Bwana Nifinyange, nitumie fursa hii kuwakaribisha wote mchana huu wa leo tunapotafakari neno ambalo limehubiriwa na Baba Mchungaji katika madhabahu siku ya leo, na utakumbuka kwamba huu ni mwendelezo tu wa somo lililoanza wiki iliyopita na uchambuzi huu unaendelea, kwa maana somo lenyewe lilikuwa linabeba kichwa kinachosema uwezo wa kujitawala kama mtawala. Mimi mwongozaji wako wa kipindi hiki ni Mchungaji Peter Undole wa Potters Church of Tanzania hapa Mbezi, Kimara, Dar es Salaam. Lakini pamoja nami kama kawaida ninao wachambuzi wangu Gerard Peter pamoja na Benson Samuel ambao tutakuwa nao mahali hapa. Kabla hatujakwenda kwenye kipindi chetu, mpenzi mtazamaji, ni kujulishe tu kwamba kipindi chetu kinakwenda hewani kwa udhamini mkubwa sana wa Brain and Spine Center. Gerard, hawa bwana Brain and Spine Center hawa ni wataalamu waliobobea kwenye masuala ya ubongo na mambo ya uti wa mgongo na mishipa ya fahamu hii, wamebobea katika masuala hayo sana.
Naam.
Na uzuri hawa jamaa wote wanaotudhamini bwana, mimi nimepata huduma zao.
Ah,
Nilikutana na mtaalamu mmoja anaitwa Jeff, Dr. Jeff Ngerageza, na jina kama la Kiingereza Ngerageza.
Kwenye ubongo.
Nilipata ajali sasa, niliumia na kovu hapa. Nilipokwenda kwake, unajua mtaalamu wa mishipa ya fahamu akashikashika hivi na nini, akanitazama tazama, kanipa dawa, mambo yakaisha kabisa. Ya, lakini sio hicho tu. Babangu alipata stroke. Hawa ni wataalamu pia mambo ya stroke. Unajua stroke inahusisha ubongo na nini, mishipa hii. Baba nilimpeleka pale. Babangu ni marehemu, Mungu amweke mahali pema anapostahili. Alikwenda pale, yani ile alivyopokewa, alivyokuwa treated, alimkuta sana sana.
Mapokezi yake yalikuwa mazuri sana.
Lipo jopo la madaktari pale.
Madaktari bingwa.
Kila mmoja na uzoefu wake. Baba akarudi nyumbani. Sasa tukimwambia baba tukupeleke hospitali gani? Sasa pale pale. Wapi? Wale wale jamaa. Ya, wako vizuri kwa sababu ya huduma. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, inawezekana huko huko kuna mtu ana stroke, kuna mtu ana matatizo la ubongo.
Ubongo, uti wa mgongo.
Usihangaike, usihangaike, usihangaike. Wewe watafute hawa jamaa na namba zao za simu ni hizi hapa. Kama unaandika ni 0677 077 770. Narudia 067 70 77 770. Naamini utapata huduma nzuri na utafurahia kabisa. Moja kwa moja katika kipindi chetu cha leo, tafakari yetu ya leo. Ben, huu ni mwendelezo wa somo ambalo baba mchungaji amelihubiri kwa wiki mbili.
Na
Uwezo wa kujitawala kama mtawala.
kama mtawala, kama mtawala.
Na moja kati ya eneo ambalo baba alilizungumza, aliwagusa sana wanasaikolojia. Somo lake limeunganika unganika na mambo ya kisaikolojia.
Yeah.
Akazungumzia eneo linaitwa id, si ndivyo?
Yeah.
Na akasema kwamba id ni mahali ambapo kuna hifadhi taarifa, kumbukumbu nzuri na mbaya, misukumo mizuri na mibaya inayomfanya mtu aende akatekeleze mambo fulani.
Mbaya.
Sasa msukumo huu wa mambo maovu unaotoka kwenye id ni kama umekuwa mkubwa kuliko nguvu ya kuzuia huu msukumo kwa watu wengi tunaowaona makanisani, kwenye siasa, yani uovu umekuwa mkubwa kwa sababu hii nguvu inaonekana imekuwa kubwa sana kuliko ile hali ya kuzuia. Unadhani ni kwa nini kulingana na somo ambalo baba mchungaji ameenda nalo?
Kulingana na somo la leo amegusa maeneo muhimu sana sana ambayo yanaweza Yakatumika ili kufanya huu msukumo wa mambo maovu kuwa mdogo. Akagusa maeneo kama matatu hivi muhimu sana. Eneo la kwanza aligusa familia, afu kanisani, lakini pia akagusa pale shuleni. Haya maeneo haya yakikosa kutumika jinsi inavyopasa, huu msukumo huu msukumo wa mambo maovu au
Kutoka kwenye id.
ya kutoka kwenye idi inakuwa ni mkubwa sana kuliko nguvu ya kuzuia, kwa sababu haya maeneo matatu hayajahusika jinsi inavyopasa ili kuhakikisha kwamba ule msukumo wa mambo maovu uwe na nguvu kidogo, lakini ili eneo halijahusika sana. Ndio maana leo huu msukumo wa kufanya mambo maovu unakuwa ni mkubwa sana kiasi ambacho watu wanaingia kwenye matatizo mengi sana. Unakuta kijana anakuwa na nguvu kubwa sana ya kumtukana mwingine, kijana anakuwa na nguvu kubwa sana ya kuiba, kijana anakuwa na ubinafsi mkubwa sana. Ni kwa sababu kuna eneo ambalo ilibidi litengenezwe mapema sana, lakini halijashughulikiwa kwa namna iwayo yoyote ile.
Kuna eneo lilibidi litengenezwe mapema sana.
Yeah.
Gerard, hili eneo analolizungumzia Ben kulingana na mahubiri, baba kama alisema kuna id, kuna ego na super ego.
Ndio, ndio.
Ni eneo gani hapa linahusika kudhibiti ile misukumo ya kumfanya mtu akafanye maovu?
Aha.
Ukichukulia na hicho alichosema Ben kwamba kuna yale malezi ya familia, ya nyumbani, ya shuleni, na hii mambo ya ego, super ego, hii unaiwekaje?
Eneo ambalo linahusika sana kwenye kuzuia mambo au tension au misukumo mibaya inatokea mtu katika maamuzi yake kufanya.
Misukumo, anataka kuiba, anataka kuzini, anataka kupiga mtu.
Anataka kuiba, anataka kufanya wizi, anataka kufanya mauaji. Eneo linalohusika hapa ni eneo la super ego. Super ego. Hii ndio ambayo inamzuia mtu kwamba hapana, wizi ni mbaya au wizi sio mzuri, anaacha. Kwa hiyo eneo hili hapa mtu akiwa ile super ego ni very strong, ilikuwa imetengenezwa tangu zamani, aidha kwa wazazi au kanisani au shuleni.
Inatengenezwaje hii super ego? Inatengenezwaje?
Hii ni vile ambavyo mzazi anamlea mtoto wake nyumbani kwamba hapana, wizi hautakiwi, au kutukana ni vibaya, au kutokusema ukubwa ni vibaya.
Anamlea mtoto.
Kwa hiyo hii mtoto inamjengea ile super ego inakuwa very strong kiasi cha kwamba siku hata akiwa na hasira kiasi gani, akitaka kutukana anamwambia hapana, kutukana sio vizuri. Kwa mfano makanisani unasema bwana, uasherati, uzinzi, uongo ni dhambi. Kwa hiyo mtu akija kanisani anajifunza mambo kama haya, alafu super ego yake inakuwa very strong, inakuwa na nguvu, inakuwa imara.
Kwa maana kwamba super ego ni mahali ambapo muumini au mtu anajengewa uwezo wa kudhibiti mambo, misukumo miovu, kwa maana pale ndio mahali panapojengewa uadilifu, si ndivyo?
Uwezo kuhimili. Ndio, ndio.
Sasa unafikiri Ben, kama super ego ndipo mahali ambapo mtu anajengewa uadilifu, na tumesema kwamba kulingana na mahubiri uadilifu unajengwa nyumbani kwa wazazi, unajengwa kanisani, unajengwa labda shuleni, maeneo hayo matatu makubwa.
Yeah. Yeah.
Unadhani wazazi wa sasa hivi wanatumia hiyo component ya familia kuwajenga watoto vizuri kwenye super ego zao kiasi kwamba akitaka kupiga mtu akumbuke kwamba baba aliniambia kwamba hivi sio vizuri? Unaiangaliaje katika hali ya familia hivi sasa,
Inanitia mashaka kidogo kulingana na hali tunayoiona sasa ya watoto wengi wamekosa kutawala nafsi zao, wamekosa kutawala nafsi zao.
nafsi zao?
Sasa kuna kitu ambacho baba mchungaji alikizungumzia kwamba wanaweza wakamuhimiza mtu mwingine kufanya jambo, lakini akajibu tu akasema, mbona baba nyumbani hafanyi kitu cha namna hii, au mama nyumbani hafanyi kitu cha namna hii.
Hii inategemea sana na inaonekana kuna namna wazazi bado hawahusiki jinsi ipasavyo, jinsi ipasavyo.
Asante.
Ah,
Au hawajakuwa mfano bora, kwa maana kama wazazi wanapigana, kama wazazi wanatoa majibu yenye matukano kwao, manake mtoto ile eneo lake la kujenga uadilifu linakuwa wiki, si ndio?
mfano ya. Yenye matukano ya. Ya, ni kweli.
Kwa hiyo huyu mtoto hata akija kwenye jamii manake hawezi kufiti, kwa sababu kwenye familia amekosa uwezo wa kujengewa ile hali ya kuwa mwadilifu, si ndio?
Kabisa kabisa.
Sasa tunapoliangalia kanisa, je, kanisa mafundisho yanayoendelea kwenye kanisa sasa hivi, kanisa kwa ujumla, yanatengeneza ile ego ya watu, yanawatengeneza watu katika uadilifu kiasi kwamba mtu afike mahali akitaka kutenda uovu aseme mchungaji alihubiri kwamba hivi. Hii unaionaje Gerard?
Kwa ufahamu wangu wa mdogo tu ambao niko nao, makanisa mengi siku hizi yamekuwa hayana hayo taratibu wa kuwafundisha watu kweli au ya kuambia watu mambo ambayo yatawasaidia sana katika maisha yao.
Ya.
Unajua, muda mwingi sana watu wapo majumbani kwao, hawapo kanisani. Sasa ifike mahali mtumishi au mchungaji amfundishe Mkristo wake kwamba ili amfanye ile super ego yake iwe na nguvu, kwamba hata akitokea yupo kazini akipewa rushwa akatae, sababu rushwa haitendi haki. Sasa wengi siku hizi maaskofu au wachungaji wengi sana hawafanyi haya mambo. Wengi wamekuwa tu njoo ufanikiwe, njoo uchukue gari, kwao hawaitendei haki hii nafasi. Japokuwa wapo watumishi wa Mungu wazuri tu ambao pia nao wanafundisha haya mambo, lakini wengi wamemezwa na hao ambao sio wazuri, ambao wanataka tu mafanikio. Sasa mtu huyu anakuwa anashindwa kuwa na uvumilivu, kutopata nguvu ile ya ile tension ikija, msukumo kuweza kusema "Ah, hapana, siwezi kuiba, siwezi kumpiga mke wangu, siwezi kumuua rafiki yangu," sababu hawajapata platform ile ya kuwafundisha vizuri ipasavyo.
Kwa maana ya kwamba hawapati mahubiri yenye kuwajengea uwezo wa kutawala nafsi zao.
Nafsi zao ndio.
Ndio maana nafikiri Yesu alisema mahali fulani, alisema kwamba mmeacha mambo ya adili na rehema, si ndio?
Ya.
Mmeacha mambo ya adili na rehema, lakini mnafanya nini? Mnahubiri sadaka, mnahubiri nini? Umeona? Kwa maana kwamba mambo ya adili na rehema ndiyo yanampa mtu uwezo wa kujitawala.
Uwezo ya
Yaani unaweza kutawala hasira yako, unaweza kutawala chuki, umeona?
chuki,
Lakini mafundisho namna hiyo yanapokosekana, ndio tunakuwa na Wakristo ambao ukimgusa kidogo kasharusha ngumi.
ni hatari. Watoka nazo amejinyonga,
Ya, ni kweli, ni kweli.
Tunakuwa na wachungaji kajinyonga.
shida kidogo kajinyonga.
Sasa unashangaa kwamba hawa ni Wakristo kwa sababu mambo ya adili na rehema yameachwa.
Yameachwa, ya.
Kwa maana hiyo tuseme nini? Tuseme kwamba kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya kanisa, kwenye ngazi ya shule, ni huko ndiko ambako uadilifu wa mtu
Kabisa.
Unajengwa kabisa
unajengwa. Umeona, uadilifu wa mtu unajengwa. Kama mtu amepata neno walilolishiba kanisani, huyo mtu anaweza kaenda popote akiwa peke yake na hawezi kufanya dhambi, kwa sababu
kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
msukumo ukija, lile neno linampa kujitawala.
Ya.
Okay, sasa basi, Gerard, nini madhara ya hizi tunasema tension?
Okay.
Kafanye, kafanye, usifanye, kafanye, usifanye. Madhara ya msukumo huu wa ndani huu, madhara yake ni nini hasa? Mtu anapokuwa na wasiwasi uliopitiliza, uoga uliopitiliza unamsukuma, nini hasa madhara yake?
Aha. Tension au misukumo ya ndani ikizidi sana juu ya mtu, huyu mtu inafika sehemu anakosa uhuru. Na akikosa uhuru, mtu huyu anakuwa mtumwa. Kwamba ile msukumo imempushi sana kwamba atafanya hichi, fanya hichi, kwa hiyo ile uhuru wake ameupoteza, na mwisho wa siku huyu mtu amekuwa mtumwa. Ndio maana leo tuna watu wengi sana ambao mwingine anataka kuacha pombe lakini anashindwa, sababu ameshakuwa nini? Amekuwa mtumwa sababu ya misukumo ya ndani. Wengine ni waasherati sana, wanataka kuacha lakini wanashindwa. Sababu gani? Sababu ile misukumo ya ndani imewasukuma sasa, wamekosa uhuru wao binafsi kufanya machaguo yao binafsi, sasa wamekuwa watumwa.
Kwa hiyo madhara ya misukumo hii ya ndani, usiposhindwa kuihimili au kuiweka sawa, unakuwa mtumwa wa dhambi, mtumwa wa uovu, mtumwa wa ile misukumo ambayo inakupush wewe kufanya vile, kama ni kuua, kama ni kuchepuka, kama kusema uongo, kama ni kufanya uharibifu wote, unaweza kufanya sababu umekosa ile nguvu ya kuzuia ile misukumo yako, na kwa hiyo matokeo yake unakuwa mtumwa wa hicho kitu fulani.
Na wanasaikolojia wanasema huyu mtu anakuwa neurotic, si ndio?
Yeah.
Anakuwa na disunit, na mind yake inakuwa disorganized, anapata disunit of mind, si ndivyo? Na inakuwa rahisi sana, alisema baba mchungaji kwamba yani huyu mtu anapokuwa sasa neurotic anakuwa yani hana utulivu wa akili, anakuwa mtumwa, Gerard anasema. Kwa hiyo pale sasa ndio anatengeneza mazingira ya kutumiwa na shetani kuliko kutumiwa na Mungu.
Kabisa. Na Mungu.
Anakuwa na uoga na wasiwasi uliopitiliza. Beni, una cha kuongezea hapo kwenye?
Ya, ni kweli anakuwa na uoga na wasiwasi uliopitiliza kwa sababu ya kama ambavyo ndugu amesema hapa. Sasa na italeta madhara, ina madhara sana hiyo.
Na ndio maana Yesu akasema pale, akasema nanyi mtaifahamu nini?
Kweli.
Kweli, na hiyo kweli itafanya nini?
Kweli ya itaweka huru.
Naweka huru.
Itawaweka huru.
Ya.
Kwa nini tuweke huru? Kwa sababu hatuna uhuru.
Ndio.
Na mtu anapokosa uhuru, Gerard amesema kwamba kama baba alivyohubiri pale, unapokosa uhuru manake unakuwa mtumwa.
Kwa mtumwa.
Mtumwa.
Ukiwa mtumwa manake nini? Unatumikishwa lile ambalo hata wewe hutaki.
Ya.
Unaweza kulipuka ukatukana matusi, unaweza ukashambulia mtu, unaweza ukapiga, ukafanya vitu vya namna hiyo. Na ndio maana somo la baba mchungaji litabaki kuwa somo la wakati, kwamba
Sana.
Sana sana sana
uwezo wa kujitawala
Kwa kujitawala kama mtawala.
sana sana.
kama mtawala.
Ndio.
Sasa mtu Ben, mtu afanye nini ili kukabiliana na tension hiyo, misukumo hiyo, pressure hiyo, afanye nini?
Ah,
Maanake unajua hizo pressure ziko kwa wachungaji, inakuja msukumo, huyu mchungaji wako msaidizi mtoe, huyu mzee, huyu mtoe, muue. Hizo pressure wanadamu ziko zinatoka kwenye idi kule kufanya mambo maovu. Mtu afanye nini kukabiliana na mambo haya kulingana na somo?
Kulingana na somo ili kuweza kukabiliana na hiyo hali, nilipenda sana sentensi moja ya kwamba dhambi ilipoingia ilileta shida kwa mtu, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukadhibiti. Kuna namna ambavyo unaweza ukadhibiti, lakini nilipenda sana ile kitu kwamba huwezi kudhibiti jambo kama hukubaliani nalo. Huwezi kudhibiti jambo kama hukubaliana nalo. Kwa hiyo cha msingi kwamba kwanza lazima ni muhimu sana kwanza kukubali, kwa sababu tunaweza tukaongea yote haya, ili mtu aweze kutoka hapo na aweze kuvuka hapo, kwanza lazima afanyaje? Lazima ajikubali kwanza alivyo. Lazima ajikubali kwanza alivyo, ili sasa aweze kujua namna ambavyo anaweza akatoka hapo. Lakini pia kuna kuzingatia namna ya kutafsiri mambo, ya kuzingatia namna ya kutafsiri mambo. Lakini pia kuna kitu cha aligusa, tunazungumzia kwenye kuyadhibiti yale mambo. Unajua kwenye kudhibiti jambo la namna hii kuna kumfahamu Roho Mtakatifu na kumfahamu Roho Mtakatifu, lakini pia kuna kuwajibika kwa makosa ambayo
Kwa sababu unakwenda
Hapo labda nikazie kidogo. Na kama sijakosea sana, kuna sehemu nilielewa kwamba ili mtu aweze kudhibiti misukumo kama hii, na pia nafikiri hatua nyingine ni kufahamu kweli, kutafuta kweli.
Tuifahamu kweli
Sababu kweli itakuweka huru.
kutoka kwenye hasira, kutoka kwenye tafsiri potofu, chuki,
Kwenye hasira, chuki kabisa kabisa. Sababu kweli ile kweli kama kweli inakaa kwenye super ego.
kwenye spike.
Kwa hiyo ukifahamu kweli inakuwa imekaa kwenye super ego pale, inafanya ile super ego yako inakuwa strong.
Ukitaka tu kulipuka kidogo,
Kweli inakuja, hapana, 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 tulia, hapana.
we Mkristo bwana, baba mchungaji alihubiri, Ukitaka tu kupiga mtu, inatoka wapi?
Hapana, hapana. Kwenye super ego ndani pale ile kweli. Kwa hiyo nafikiri tukifahamu kweli kwa wingi sana ndani yetu, basi itasaidia kudhibiti Ile misukumo na tension mbalimbali mbaya.
Kwa hiyo Gerard, tunaona leo makanisani watu wanakaa kwenye vikao, wazee wa kanisa wanapishana, viti vinarushwa namna hii, mtu anapanchi namna hii. Unataka kuniambia kwamba ile yote ni mapungufu ya kuijua kweli ya Mungu?
Kabisa, bila shaka kwamba wameshindwa kuifahamu kweli. Sasa unajua kuna kuifahamu kweli na kuto kuiweka kwenye application.
Au unaweza ukayajua maandiko lakini usifahamu kweli?
Na unafahamu lakini uifahamu kweli. Unafahamu kweli wizi ni dhambi, lakini bado unataka kuiba.
Kuiba. Wewe umejua maandiko ila hujafahamu kweli.
Lakini hujafahamu kweli. Sababu kweli itakuweka nini? Itakuweka huru.
Itakuweka huru.
Sasa ukiona kwamba unaijua kweli na upo huru, basi bado hujafahamu kweli. Bado lazima ufahamu kweli ili kudhibiti tension hizo na misukumo mbalimbali.
Kwa hiyo kwa mfano haka, kwa mfano kama tukichukulia ile Sauli na Daudi, Sauli ameambiwa maneno ya uongo kwamba Daudi anataka kuchukua nini? Kiti chako, anataka kukuua.
Kitu chako.
Umeona? Sauli akapata tension ndani, msukumo ule unamwambia Daudi anataka kukuua, kwa hiyo lazima wewe ufe nini? Umuue, lazima wewe umuondoe, bila kujali jinsi ambavyo Daudi alivyoliokoa taifa.
Sana sana.
Ni general yule, ametrainiwa akakomboa taifa lile, umeona, kutoka kwa Wafilisti.
Kwa Wafilisti
Sauli hakuangalia namna hiyo. Alikosa nini? Alikosa kweli ya Mungu ya kumfanya aweze kufanya nini?
ndani yake.
Kujitawala. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Nadhani hiki ni kitu cha msingi sana. Yaani narudia tena kwamba somo hili litabaki kuwa somo la wakati.
Wakati. Kabisa.
Ndio maana neno linasema kwamba mtu asiyeweza kutawala nafsi yake ni kama nini?
Mji uliobomolewa usio na
Mji uliobomolewa ambao hauna ukuta. Kwa hiyo ni muhimu wachungaji, wanasiasa, waumini tuhakikishe tunafanya nini?
tunaifahamu kweli.
Tunaifahamu kweli, tujenge ukuta ili kuweza kutawala nini? Kutawala nafsi zetu. Benson, baba mchungaji alikwenda akaanza kueleza zile dalili za madhara ya nafsi au ukosefu ule wa afya ya akili.
Mm. Mm.
Akapiga dalili moja baada ya nyingine, zilikuwa sijui kama 10 na ngapi sijui.
Mm.
Hebu naomba tuzidiscuss chache tu zile ambazo unazikumbuka kumbuka wewe, dalili chache zile, kwamba ukiona hivi ujue huyu mtu ana madhara ya nafsi. Ukiona hiki kwa mke wangu ujue mke wangu ana matatizo ya nafsi, kwa sababu tulisema mtu alisema mtu sio huyu unayemuona, mtu ni yule wa ndani. Hebu tutajie ni dalili ngapi ambazo wewe unazikumbuka kumbuka, zingine Gerard atatuambia zile unazozikumbuka.
Mimi niseme tu kabla ya kutaja hizo dalili, lakini hapa ndo ni hapa ndo mahali pa msingi sana. Yaani hapa ndipo mahali pa msingi sana ili kuweza kushughulikia hili jambo jinsi ipasavyo. Kwa dalili ya ametaja kama ile ambayo tumeizungumzia kwenye jambo fulani kama ilikuwa la pili pale, hii inaitwa wasiwasi uliopitiliza.
Wasiwasi uliopitiliza.
Ya wasiwasi uliopitiliza. Kwa mfano kama Kaini, tunaona wasiwasi, alikuwa na wasiwasi uliopitiliza, anatazama jinsi atakavyotazamwa na nini.
Wasiwasi wa Kaini ulikuwa ni nini hasa?
Kudharauliwa, labda anaonekana yeye ni mtu ambaye failure, watu watanitazamaje na hivi.
Failure, watu watanitazamaje?
Ya alikuwa na wasiwasi ambao umepitiliza. Kama mume labda alishai kusalitiwa kabla, au mke alishai kusalitiwa kabla, akishaingia kwenye ndoa pia akiona mume wake labda anaongea na mtu fulani kwa muda mrefu, au mume wake anaongea na mtu fulani kwa muda mrefu, yani anakuwa na wasiwasi uliopitiliza, anafikiri kabisa hapa sasa linaweza likatokea lolote la kutokea. Lakini pia kuna dalili
Na hapo kabla hujaingia kwenye dalili nyingine, nakumbuka hapo baba mchungaji alisema kwamba huyu mtu mwenye wasiwasi uliopitiliza, kama let's say kwenye mambo ya ndoa, anataka sana kumcontrol mwenzake, yani kupita kiasi,
yeah. Yeah.
Ni mbaya sana.
kwamba ulikuwa unaongea naye nini?
Naye ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa wapi?
Ulikuwa unaongea sasa nilikuwa naongea naye nini? Kwani wewe unataka unaweza kujua kila kitu? Kama mimi najua hicho kitu wewe ni muhimu kujua, si nitakueleza. Kwa hiyo anataka, na ndio maana hii imekuwa na shida sana kwenye ndoa kwamba mtu anataka kumcontrol mwenzake kupita kiasi. Ndiyo mcontrol, lakini baba mchungaji alituambia vizuri, Mungu hakutupa fursa ya kucontrol wengine, ametupa fursa ya sisi kujicontrol.
Sisi wenyewe.
Control wasiwasi wako. Umeshindwa control wasiwasi wako, utamcontrol?
Uwezi.
Haiwezi.
Uwezi.
Lakini alitoa kipengele kingine, sikupoteza kwenye pointi yako.
Yeah.
Alisema labda nilipenda ule mfano mama na house girl.
Sana sana.
Eh?
Yeah.
House girl anaweza kuweka mchuzi vizuri ule, ukaweka nyanya na nini na nini, umeona?
Vizuri sana.
Mama akacheki namna hiyo akasema, he, wasiwasi unapitiliza kwamba mme wangu anapenda sana chakula cha house girl kuliko ule wasiwasi. Badala sasa ya kujifunza, anaanza kumharasi house girl. Anakuwa mkali mkali kupita maelezo bila sababu. Wewe, wewe, shida ni nini? Mama amefanya nini? Anakosa kujitawala kwa sababu amekuwa na wasiwasi uliopitiliza.
Uliopitiliza.
Lakini mwingine, mfano mwingine naupenda wachungaji, mchungaji kiongozi, mchungaji wa chini.
Yeah.
Mchungaji kiongozi akiona huyu jamaa anakubalika, akihubiri anaeleweka, yani yeye anaanza sasa, wewe hujui yeye, yani kumdhalilisha, unafanyaje kumdhalilisha tu mtu?
Nafanyaje hapa?
Ni kweli, ni kweli.
Tupone nafsi, tupone nafsi ili tuendelee.
Kabisa, kabisa.
Karibu ule
Ya, lakini lingine pia ni ule hali ya kujiona duni. Hali ya kujiona duni.
Hali ya kujiona duni.
Ya, hiyo lakini pia ni dalili ambayo ni ukweli ni kwamba niliipenda sana. Ni dalili ambayo niliipenda. Lakini pia kuna dalili nyingine, tunaeleza dalili zile ya
Dalili zile za mtu mwenye maradhi ya nafsi.
maradhi ya nafsi.
Dalili ni zipi zitakazoonyesha kwamba huyu mtu ana psychological problem, ana tatizo la kisaikolojia, tatizo la kinafsi, tatizo la kiakili?
Ya. Lakini ya tatu pia hofu ya kuonekana umeshindwa. Hofu ya kuonekana umeshindwa. Unaweza kujitutumua, unaweza kujitutumua eti ili usionekane kwamba umeshindwa na nini. Ya, hiyo pia ni
Ni dalili mojawapo.
dalili mojawapo ile kuonekana ya umeshindwa na hutaki kukubali kwamba umeshindwa.
Umeshindwa na hutaki kukubali kwamba umeshindwa. Kwa hiyo hata ukishauriwa unajifanya ngangari tu namna hiyo.
Unajitutumua, unajitutumua ili usionekane kwamba hujashindwa. Lakini pia kuwalaumu wengine kwa makosa yako. Hiyo mimi nilipenda sana.
Kuwalaumu kwa makosa yako.
Wengine kwa makosa yako wewe. Yaani ni makosa yako wewe, lakini unataka kuwafanya wengine ya.
Unatafuta scapegoat wanasema wenzetu, mahali pa kuwekea mzigo.
Pa kuangushia ili kuonekana bwana huyu nikafanya. Kwa hiyo hiyo ni dalili, yaani hizo ni dalili, na ndio maana nimesema hili ni eneo muhimu sana. Unaweza mkagombana na watu bure, unaweza kufanya kumbe unajua kabisa huyu mtu ana maradhi ya nini? Ya tayari
Na alisema hapo, alisema ukimwangalia Adam, ukimwangalia Eva ni kama walikuwa na maradhi ya nafsi, maradhi ya akili.
Eva ya nafsi.
Anaulizwa, wewe Eva, Adam imekuwaje? Anasema si huyo Eva. Eva imekuwaje? Si huyo nyoka.
Sio nyoka ya.
Kwa hiyo anatafuta mahali pa kuangushia mzigo kwa makosa yake yeye mwenyewe.
Kwa makosa yake mwenyewe. Kwa hiyo haya ni maeneo muhimu sana. Hizi ni dalili muhimu za kuzichunguza ili uweze kuelewa mtu huyo, ya uweze kujitawala mwenyewe ya.
Huwezi kujitawala.
Lakini pia kuna nyingine ambayo alizungumzia mtu mwenye kuhisi vibaya wengine.
Suspicious huyo mtu anakuwa very suspicious.
Ya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hizo ni dalili na ni dalili kabisa kabisa ambazo kwa kweli zipo na zinaonekana sana, na zinaonekana sana.
Gerard, wewe ulipatapata dalili gani zinazoonyesha huyu mtu ana maradhi ya nafsi au huyu mtu hana afya ya akili?
Ah, nilipata nyingi, sema chache.
Chache, sawa.
Alisema baba mchungaji. Kuna mtu mwingine ana majibu mabaya.
Majibu mabaya.
Yaani kidogo tu amelipuka. Kwa mfano siku moja nilikuwa kwenye daladala bwana. Kwa bahati mbaya nikamkanyaga kijana mmoja kiatu. Ai, akaanza kunitukana matusi vile. Wewe una vipi mbona mshamba wewe sina nini nini. Inatoka wapi? Ni bahati mbaya bwana, samahani, lakini bado kutaka kusikia samahani yangu. Ni kweli, lakini majibu yalikuwa mabaya, alipuka. Jambo dogo tu alipuka. Kwa hiyo mtu kuona kwamba anakuwa na majibu mabaya.
Ni ishara kwamba huyu mtu ni mgonjwa huko kuna ugonjwa ndani.
Majibu yake sio mazuri, ni ishara kwamba huyu mtu kuna shida.
Na nafikiri hapo alizungumza habari ya Kaini. Mungu anamuuliza ndugu yako yuko wapi?
Lile jibu lile.
Swali very genuine. Ndugu yako, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Alafu unamjibu Mungu ambaye anaweza akakucrush ndani ya dakika moja.
Mungu aliyekuumba.
Ile ilikuwa ni dalili ya kwamba nini?
Kuna shida.
Kaini alikuwa na upungufu wa afya ya akili au alikuwa na ugonjwa wa kinafsi, alikuwa na psychological problem. Huwezi ukamjibu mumeo majibu ya namna hiyo, au mchungaji wako au hata rafiki yako. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo, majibu yale
Lakini nyingine ni kama defensive mechanism.
Defensive mechanism. Unajitetea tetea.
Yaani wewe haukubali makosa yako. Kila kitu bwana, ilikuwa vile, ilikuwa vile. Kwamba haukubali kwamba hapo nimekosea jamani, naomba tu mnisamee. Lakini mtu kila kitu yeye ajitetea tu. Sehemu ile amekosea au ameshindwa yeye kama yeye, lakini anashindwa kukubali kwamba bwana nimekosa jamani, mnisamee. Yeye tu anajitetea. Hii ni dalili kwamba huyu mtu ana shida kidogo kwenye akili yake. Lakini nyingine pia upweke. Upweke ambao umepitiliza, loneliness, yake.
Loneliness, hiyo mtu anapenda kukaa kaa peke yake tu.
Nasema kwamba ajitengea na wenzake kutafuta mwenyewe mithali.
Matakwa yake mwenyewe kwenye Mithali.
Kwa mtu tumekaa kwa watu wengi tunaongea, amekaa pale peke yake, amekaa pale peke yake. Hii ndio huyu mtu ana shida.
Na Mungu yeye ndiye mchungaji anasema Mungu ametuumba sisi kama social being, eh?
Yeah.
Watu wa kushirikiana.
Kushirikiana.
Huwezi ukapata mtoto wewe peke yako, lazima upate mtu wa kushirikiana naye, si ndio?
Bila wezi
Hata asali haitengenezwi na ua moja, anachukua hapa, anachukua hapa, anachukua hapa ndio anaweka. Kwa hiyo sisi kama tuliumbwa kama nini, social beings. Wewe inakuwaje unakaa kama kujitenga tenga, umekaa ofisini umejitenga tenga, kanisani umejitenga tenga, wapi eh?
Yako. Yako.
Wewe mgonjwa wewe.
Hii ni shida.
Mgonjwa.
Lakini nyingine mtu anakuwa ni mjuaji sana.
Mjuaji sana.
Anajua kila kitu. Hiki anakijua, hiki anakijua, kile anakijua. Hauwezi kujua vitu vyote peke yako.
Na hataki kuonekana kwamba hajui.
Yaani kila kitu anakijua. Hapana, haiwezekani.
Huo ni ugonjwa, ni dalili ya kwamba nafsi ina madhara.
Huo ni ugonjwa. Kuna shida, kuna shida, kuna shida. Kuna mfano mmoja alitoa baba mchungaji, niliupenda sana. Kwamba hata yule profesa kuna mambo afanyaje hayafahamu. Ndio amesoma kweli ndio, lakini kuna mambo hayafahamu. Kwa mfano mmoja kwamba kushuka kwenye daladala, gari linatembea.
Kushuka kwenye daladala ikiwa gari inatembea.
Ile hawezi ile hawezi.
Profesa hawezi ile. Lazima aende kwa konda amuulize hivi.
Akajifunze, bwana tunafanyaje hapa? Tunaanza mguu gani?
Ehe.
Lazima ujifunze. Kwa kuna mtu anafanya anajua kila kitu. Ndio huyu hapa kuna shida. Kuna shida. Lakini pia kuishi vibaya na watu. Kwamba ukishindwa kuishi na mke wako vizuri, kushindwa kuishi na wenzako, kila mtu ni mbaya wewe, kila mtu hafai, kila mtu hafai, wewe ndo unafaa.
Wewe kila mtu unagombana naye tu.
Kweli binadamu tuna mapungufu yetu, lakini lazima tujifunze kuishi na watu wengine, sababu kila mtu ana uzuri wake. Sasa wewe kusema kwamba huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai,
Nahama kanisa.
na kanisa
Mwisho utasema nahama nchi.
mara najiuzuru.
Unaondoka nchini kwako na utakwenda Marekani.
Unaenda wapi?
Maana umezoea nahama kanisa. Na sasa kwenye nchi unahama unakwenda. Kwenye ndoa unahama unakwenda.
Unaenda wapi? Tushaoana.
Tujifunze kujitawala. Tujifunze kujitawala.
Lakini nyingine pia ni homa wakati wa mtihani.
Ni dalili mojawapo kwamba kuna madhara.
Dalili kwamba kuna shida. Mwanafunzi yupo shuleni, siku ya mtihani anashangaa na anapata homa. Kila ikija testi anaumwa.
Examination fever.
Mara kichwa, mara mgongo, mara si pena ioni.
Mpaka jasho.
Mara si nimeibana hapana, hapana. Hii yote ni kwamba huyu mtu ana shida kwenye nafsi au kwenye akili. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya dalili ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtu ana hiyo shida ya akili.
Ya dalili. Kwa hiyo dalili hizi zote, kama tulimsikiliza baba mchungaji vizuri, alikuwa akielezea kwamba mtu ni yule wa ndani, umeona?
Ndani ndio.
Kwa hiyo kuna operation kule ndani, na hizi dalili zote hizi zinaonyesha jinsi kule ndani kulivyo.
Nini kinaendelea?
Kwa hiyo kunahitajika sana kwamba mtu aweze kutawala ili haya yanayozaliwa nje sasa yaweze kuwa mazuri na yenye tija.
Sawa.
Lakini akifeli kujitawala, ndio tunaona vituko sasa, mara kajitengatenga, mara sijui kahama kanisa, mara sijui kafanya nini, mara kanywa sumu, kwa shida nini, ameshindwa kujitawala.
Mara kama kanisa, mara kanya sumu.
Litabaki kuwa somo la nini?
Na wakati, na wakati.
La wakati. Yes. Manake linagusa wachungaji, linagusa wanasiasa, linagusa si nani, na ni somo la wakati kabisa. Niliona Benson tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu, waziri mwenye dhamana ya afya aliyesema kwamba walikuwa wameandaa kongamano lao kwa habari ya afya ya akili, ambapo sisi huku kwenye mambo ya rohoni tunasema tunaita nafsi. Umeona, tunaita nafsi, madhara yale maradhi ya kwenye nafsi, wanasema afya ile ya akili au maradhi ya kwenye akili.
Ndio, ndio, sawa sawa, sawa sawa.
Na waziri alikiri kwamba tatizo hili la afya ya akili ni kubwa, na linatutesa.
Unadhani wachungaji au viongozi wa dini wana nafasi gani katika kuunga mkono jitihada za serikali katika kupambana na tatizo hili la madhara ya kinafsi au hii afya ya akili? Kwa sababu niliwasikia watu kama wawili ukifuatilia ule mjadala, waziri muhusika alafu na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu sijui ya ustawi wa jamii na nini, yeye tena alisema kwamba ikibidi kubadilisha sera au na sheria mtushauri, kwa sababu tatizo hili ni kubwa.
Sheria.
Sasa unafikiri viongozi wa dini kama nilivyosema, wachungaji, maaskofu, wana nafasi gani katika kuunga mkono jitihada za wizara au za serikali katika kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa na afya ya akili au wanapata uponyaji wa madhara ya kinafsi
Kwanza viongozi wa dini au wachungaji wanayo nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaunga mkono kwenye hizi juhudi za kiserikali kuhakikisha ya kwamba ili tatizo ambalo tunazungumza kwamba afya ya nini ya akili liweze kutatulika, kwa sababu ni kili tu kwamba serikali yenyewe peke yao
ya akili? Hawawezi. Ni kweli, ni tatizo kubwa.
hawawezi. Ni tatizo kubwa sana sana sana. Kwa hiyo viongozi wa dini au wachungaji wakubaliane na hili jambo, na wala si jambo la mchezo mchezo, lipo sawa sawa na dalili ambazo tumezizungumza hapa, hili jambo lipo. Sasa kama serikali imeshaliona hili jambo kwa upana wa namna hii na wameona kabisa hili tatizo lipo, viongozi wa dini inatakiwa wanyanyuke, waanze kulishughulikia hili ipasavyo, hasa kwenye huko makanisani na mahali ambako wanapata nafasi ya kuzungumza. Lakini pia kama ambavyo tumesema hawataweza, kwa sababu wenye matatizo kama hawa sio tu watu ambao wana uchumi mdogo, lakini pia hata na hao mawaziri, watu wenye elimu za juu na nini, kulingana na dalili ambazo hizi tumeziona. Kwa hiyo viongozi wa dini sijaona kama ambavyo tumezungumza pale mwanzoni, kwa sababu tumeongea vitu vingi ya kulingana na aina ya vitu wanavyowapa wale watu haviendi kutengeneza ule uimara kwenye lile eneo ambalo linamsababisha mtu kumwongoza kutenda yaliyo mema. Kwa hiyo kama serikali imeshaona jambo hili, viongozi wa dini kama walikuwa wanatoa mchango wao kwa sehemu tu kidogo, naomba lichukuliwe hili jambo kwa uzito, hali wakitambua kabisa ya kwamba serikali peke yao haiwezi kufanya hili jambo.
Gerard, tatizo hili waziri amesema ni kubwa, ni kubwa, kwa maana ya kwamba viongozi wanaathirika kwenye afya zao za akili na wanaoongozwa wanaathirika kwenye akili. Unadhani watumishi wa Mungu, wachungaji wana nafasi gani katika kutoa mchango wao kuungana na serikali katika mapambano dhidi ya baa?
Sawa sawa. Unajua ni vigumu sana kumkuta kiongozi mkubwa, tuseme kama waziri au diwani au mbunge atoke hapa leo aende hospitalini kwamba bwana, naomba unicheki na shida ya akili.
Waziri, diwani, Au nasikia akili yangu imevurugika, amekwenda kwa daktari.
Ni vigumu sana, japokuwa wapo, lakini sio wengi sana kwamba kama hayo. Lakini huyu waziri au huyu mbunge anao uwezo kwenda kwa mchungaji, kwa kiongozi wa dini, bwana, naomba niombee kwa ajili swala hili silielewi. Kwa hiyo ni vigumu wao kwenda hospitali, lakini ni rahisi sana wao kwenda kwa kiongozi wa dini kuomba nini, kuomba msaada.
Na akashauriwa, akafanyiwa counseling.
Kwa hiyo nafikiri viongozi wanao nafasi kubwa sana. Nilikuwa na jambo moja kwamba katika watu wanne ambao tumekaa kama wanne hivi, basi mmoja wapo ana shida ya akili. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani kuna watu wengi sana ambao wana tatizo hili la akili. Wewe ukiwa na watu ambao unaongoza 20, basi juu hapo ndani yao watano wana shida nini ya akili. Kwa hiyo viongozi hawa wa dini wana nafasi kubwa sana, kubwa sana. Sababu ni vigumu kwa viongozi wakubwa kwenda kutibiwa, lakini rahisi sana kwao kushuka kwenda kwa mchungaji au kwenda kwa kiongozi wa dini, bwana, naomba uniombee na shida moja. Kwa hiyo nafasi yao ni kubwa sana kwa swala hili la kuwasaidia watu kwenye swala zima la Afya ya akili.
Kwenye kongamano yule mtaalamu alisema sijui kati ya watu wanane nafikiri mmoja lazima ana shida. Ukiwachukua mawaziri nane, mmoja, tuna mawaziri wangapi?
Nane mmoja lazima anakuwa wengi sana.
Ukichukua wabunge wanane, mmoja, mle ndani tuna wabunge wangapi?
Wanane.
Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa wa hilo tatizo.
Tatizo
Lakini wachungaji hao unajua ndio wanakusanya makundi ya watu.
sana sana.
Wanakusanya makundi ya watu kuliko. Kwa hiyo serikali ingetafuta kolabo lakini okay, wachungaji hawa, let's say wachungaji hawa unadhani kwamba wana utaalamu wa kutosha wa kumcancel mtu mpaka afya ya akili yake ikakaa vizuri?
Namna ya kushirikiana nao. Ndio maana nasema kwamba lazima serikali ishirikiane na wachungaji, kama ikiwezekana hata kutoa mafunzo kwa hawa wachungaji, kuwajengea uwezo wa kudili na watu, sababu wachungaji hawa ndio wanachukua watu wengi sana.
Kuwajengea uwezo, wakapigwa semina zile kama clinical counseling na nini, wakawa sponsor vitu kama hivyo ili kwa ajili ya kukabili hili tatizo.
Kwa lazima hawa wachungaji au viongozi wa dini lazima wapate hiyo elimu kwanza ya kudili na watu wa namna hii. Kwa hiyo na huu msaada lazima upate kutoka kwa serikali pia iweze kufanya muunganiko hapa na kuwatrain kwamba lazima wajifunze kuhudumia watu hasa wenye hao shida ya matatizo ya akili au nafsi tunasema.
Katika kongamano lile la afya ya akili walikuwa na kauli mbiu yao. Najaribu sana kulinki na mahubiri ya baba mchungaji kwa sababu ni masomo ambayo kama yana relate namna hii, ni masomo ya wakati.
Ndio.
Walikuwa nasema no health without mental health. Hakuna afya kama hakuna nini?
Afya ya akili.
Afya ya akili. Kauli hii unaitafsiri vipi na mahubiri ya baba mchungaji Benson?
Hii hakuna afya, hakuna afya kama hakuna afya ya akili.
Hakuna afya ya akili. Hakuna afya kama hakuna afya ya nafsi.
Ya afya ya nafsi ni kweli kabisa, bila kuwa na afya ya akili au afya ya nafsi mambo yataenda vibaya mno, vibaya mno kwenye sekta mbalimbali za uchumi, wapi. Kama watu hawatakuwa na afya ya akili, nchi kuendelea itakuwa ni kazi ngumu sana. Kutakuwa kuna matumizi mabaya ya fedha, nafasi za kiuongozi namna hiyo, kwa sababu haya ni maeneo ambayo yanaenda kugusa moja kwa moja nini hayo maeneo ili yakae sawa sawa na kuimarika, yanategemea sana kama kuna afya ya akili, maanake kuna ugonjwa pia.
Kama hakuna afya ya akili.
Ya kama hakuna afya ya akili ya kwa hiyo hakuna afya, hakuna afya kama hakuna afya ya akili.
Ya akili. Maana yake kwa maana nyingine na ukiconnect na somo la baba mchungaji, maana yake ni kwamba kama hakuna mtu mwenye afya ya akili, yani watu hawana afya ya akili, maana yake wana matatizo ya kinafsi.
Wana matatizo ya kinafsi,
Sasa wakiwa na matatizo ya kinafsi, unafikiri makanisani ufalme wa Mungu utaenea kweli? Ndio unashangaa kila leo zinapigwa huko makanisani.
hawezi kuenea. Ya
Wanataka kumpindua baba askofu, wamemfungia mlango sijui mchungaji gani, wametaka sijui kumtoa waziri nini. Yaani unaiona hiyo connection? Hakuna afya kama hakuna nini?
Kama hakuna afya ya akili
afya ya
Afya ya akili au afya ya kinafsi.
ya kinafsi
Hili somo ni linakata cross ndani ya kanisa na nje ya kanisa, kwenye siasa huko na serikali.
kabisa, nje
Kwa hiyo kuna kila sababu ya serikali kuungana na nini?
na wachungaji, viongozi wa dini.
Na watumishi wa Mungu, viongozi wa dini, ili kuhakikisha wanawajengea uwezo. Basi wanafanya ile wenzetu wanasema ni capacity building, ili kwamba watu wao wakija wawatibu hayo madhara kwa kuwapa counseling na vitu kama hivyo.
Ya, sawa sawa.
Gerald, mchungaji alisema kwenye mahubiri yake kwamba maovu karibu yote tunayoyaona huku duniani chanzo chake ni kutibuka kwa afya ya akili, kutibuka kwa afya ya akili au madhara yale ya kinafsi.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Akatutolea mfano wa Kaini.
Ndio.
Ukiangalia jamii yetu na sasa hivi tunapanya road na nini na nini, unakubaliana na statement hii na kwa mujibu wa neno la Mungu?
Kabisa kabisa. Nakubali kwamba chanzo cha maovu mengi sana kwenye jamii au dunia ya sasa ni shida hiyo ya kwenye akili au shida ya kwenye nafsi. Baba pale alitoa mfano wa panyarodi ambao siku hizi wametapakaa sana huko mitaani wakiua watu na kufanya uhalifu mbalimbali. Unaweza kuona kwamba Ilitokea kiongozi mmoja kwenye nchi kama nchi Tanzania hii ambaye kwa sababu kwamba hapana, nchi tumeibiwa sana, nchi tumepigwa sana, watu ile kitu wakisikia, walikisikia na kaingia kwenye akili zao,
Kwamba Watanzania tumechezewa sana, tumepigwa sana, tumedhulumiwa sana.
tumeibiwa sana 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 sana, ingia super iko idi yako kwenye idi yako
Kiongozi anasema ikaenda kwenye Idi, ikaenda kwenye Idi, taarifa zile zikawa stored,
kwenye idi, kwenye idi. Sasa ikifika sehemu vijana au watu ambao wakiishi kuna mambo hayaendi vizuri, wana recall kwamba zinakuja kutoka kwenye idi kwamba kwa nini hapana shida, kuna mtu kumbe anatupiga huko.
taarifa zinakuja kwamba kwa nini mnapata shida kwenye Idi na kuna mtu anawapiga.
Kwa hiyo unachukua mwizi kwa mapanga, visu kwenda kuiba na kujeruhi nini, kujeruhi watu. Kwa hiyo hili tatizo ni kubwa sana, ni kubwa sana, na matokeo yake katika jamii ni makubwa sana. Kwa hiyo lisiposhughulikiwa ipasavyo, tutaendelea kupata tabu kila siku, na hili swala litaisha leo wala kesho. Lazima tudili kwanza na akili za watu, tatizo la nafsi za watu, watu waweze kujizuia, kutawala nafsi zao wenyewe, kutawala miemko na tension mbalimbali. Ndio hiyo afya yenyewe ya akili kwa ujumla.
Beni, unamuona huyu mtu Panya Road anachukua panga, anakata mkono wa mtu kabisa, anakata na hana huruma yoyote, hana huruma yoyote, anakata kabisa. Huyu mtu utasema ana afya ya akili eh?
Ah, hapana. Hapana.
Ana afya ya nafsi huyu mtu.
Hapana.
Sasa tufanye nini? Tufanye kwa sababu tunawashukuru polisi wenzetu wanawakamata bunduki na nini, lakini nadhani suala hili linaweza likamalizika kwa bunduki tu.
Hapana,
Hapana, hili swala ni la kisaikolojia zaidi. Ya, haliwezi kuisha kwa bunduki na nini, kwa sababu kama baba alivyosema ni litanyamazishwa tu, lakini baada ya muda tena litaibuka tena.
Litaibuka
Hiyo ni kwa sababu ya lile eneo ambalo limetunza zile kumbukumbu ya ni matajiri ya kwenye maisha ya namna hii.
kumbukumbu kwamba Watanzania sisi ni matajiri, Watanzania tuna resources. Kwa nini tunaishi kwenye maisha haya? Wapi tunakosea? Kuna watu wanatupiga, kuna watu wanatuibia, kuna watu mahali hawafanyi vizuri.
Mm. Ya. Mm. Ya.
Zikija zile taarifa zinawachochea kufanya nini? Kufanya
maamuzi
Kufanya mambo mabaya.
mambo mabaya. Mtu anatoka anaenda kujilipua, anakata mtu mkono.
Mm.
Huyu mtu utamfunga, lakini vile vitu vilivyomo kule ndani bado.
bado vipo.
Kwa hiyo kuna kama Mungu alivyomwambia Kaini, ukitenda vema hutapata kibali.
Cha muhimu hautapata.
Kwa hiyo nafikiri kuna mahali viongozi wa dini
Ya.
Viongozi wetu watende vyema.
lazima watende vema, viongozi wa kisiasa lazima watende vema ili kupunguza hii nini, ili kuleta afya za akili za watu, ili kupunguza nini uhalifu ambao unaendelea, kwa sababu uhalifu huu hauwezi kufanya nini,
Kabisa.
Kuisha kwa mtutu.
na hii ni Biblia kabisa. Uhalifu alioufanya Kaini ilikuwa ni matokeo ya kukosa afya ya akili, ndio kupelekea kumuua ndugu yake.
Afya ya akili ya.
Kwa hiyo mauaji tunayoyaona hivi ni kwa sababu Watanzania hatuna nini, afya ya akili, na hili ni jukumu letu sote, si ndio jamani?
Mm.
Niulize swali tunapokwenda na mwisho. Najua hamna data, hamjafanya utafiti, lakini ukiangalia Gerard, katika nchi yetu, kwa maana wachungaji, wanasiasa wanaoongozwa na wanaoongoza, ni kundi lipi lina matatizo sana la afya ya akili? Najua mjafanya utafiti, lakini tu kwa mtazamo tu, kundi la wanaoongoza makanisani, wanaoongoza kwenye siasa, sijui kwenye chama, na kundi la wanaoongozwa, wakina nani ambao wanazidi kwamba hawana afya ya akili au wana matatizo ya kinafsi? Nisikie kutoka kwako na nisikie Beni kutoka kwako, nisikie mtazamo wenu ukoje.
Swali gumu kidogo lakini mtego. Okay. Kwa haraka haraka mimi ninaweza kusema kwamba kundi la wanaoongoza, kwa mimi kwa haraka haraka nasema kwamba hawa watu wana shida, wana afya ya wanaoongoza, wachungaji.
Kwa haraka haraka sana. Wana shida ya afya ya akili wanaoongoza, wachungaji, mawaziri, wabunge, sijui wa nani, kundi hilo linaongoza kwa ukosefu wa afya akili.
Japokuwa ni vigumu sana kukiri kusema hivyo, sababu hawa ndio matokeo yake wanasababisha mpaka wale ambao wanaoongozwa nao wanakuwa na shida ya akili,
Hao wanaongoza kwa sababu hawatendi vema, kwa hiyo wanawasababishia mvurugiko wa akili wale wanaoongozwa.
hawatendi vyema hata hao wanaoongozwa. Hawa wanaoongozwa. Kwa hiyo ifike sasa mahali kama nilivyosema kwamba tujifunze ili kuweza kupunguza hii idadi, ikitaka kabisa tutoe kabisa watu ambao wana shida ya akili. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwamba watu wanaoongoza, japokuwa siku sina data, lakini hawa naona kwamba hawa wengi wao ndio wanakuwa wana shida ya akili, na hii ni shida mpaka wanaambukiza kwa hao ambao wanafanyaje
Kwa sababu ukosefu, ile hali yao ya kukosa afya ya akili inawafanya wasitende vema.
vema.
Wasipotenda vema kwenye nyadhifa walizopewa wanawasababishia wengine afya ya
Hawapendi kabisa kabisa kabisa.
Benson, unasemaje? Kundi lipi hapa ambalo lina sio hawa wa chini ndio wanawasababishia viongozi hali ya kukosa afya ya akili? Wewe unasemaje?
Kama ningeweza kusema mimi, ningesema kama
Kama kwamba sisi tunaongoza tunawasababishia watu stress kwa misingi gani?
yeah. Kabisa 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 kabisa. Hiyo inajidhihirisha wazi kwa sababu kuna muda unaona kabisa kauli za watu zinakuwa zinafanyaje, zinapingana. Huyu anakuja anasema hivi, huyu anakuja anasema hivi. Wale watu hawawezi yani utagundua tu kabisa jinsi ambavyo wao wanakosa ile tatizo la afya ya akili linawapata hawa watu kwa sababu ya zile taarifa ambazo wanakuwa wanazisikia yani hazina uwezo wa kuenda, kwa sababu kuna maeneo pia muhimu sana ambayo natamani tuyaweke wazi hapa tunapoenda kumaliza. Kuna nini ile, kuna id afu kuna ego, afu kuna super ego.
Ego na super ego.
Kuna eneo ambalo muhimu sana inatakiwa lifikishiwe taarifa ambazo zinakuwa muhimu kwa sababu lenyewe ndio linaloongoza mtu kwenye kutenda nini, kwenye kutenda vizuri.
Kutenda vizuri
Kwa hiyo sasa tunaweza tukaelewa hivyo, kwa sababu kama tungekuwa na viongozi wanakuwa wana
ambao super ego yao iko strong, maanake wangetenda vema.
yeah, sawa sawa,
Sana sana sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba idadi kubwa ya viongozi wawe wa kidini, wa kisiasa, super ego yao ni weak, kwa maana kwamba ndio maana akipewa tu madaraka anafikiria labda kuiba au
Ina shida kuiba, kumweka ndugu yake.
Yeah.
anafikiria kumweka ndugu yake au anafikiria kumtoa aliyo chini yake anayofanya vizuri.
Toa hiyo chini yake.
Kwa hiyo ile anakuwa hatendi vema.
Sasa uniambie hawa wa chini itakuwaje? Kwa hiyo kuna
Kwa hiyo kama tunakuwa na viongozi design ya kina Kaini, hawatendi vema, lakini wanawaua wale wanaotenda vema, kwa sababu wanafikiri wale wanaotenda vema ni threat kwao.
na ndio hatari hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo badala ya kujichunguza kwamba Mungu ambia, kwani ukitenda vema, Mungu anamwambia ukitenda vema hutapata kibali. Wewe mwanasiasa ukitenda vema wananchi hawatakupenda.
Kubali
Yeah.
Ukitenda vema. Kwa hiyo swala ni viongozi kufanya nini? Kutenda vema ili wapunguze nini?
tenda vyema.
Stress, wawaletee watu afya ya akili.
Afya ya akili. Sawa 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 sawa.
Basi sasa kama ingetokea umekutana na yule mheshimiwa Stanislaus Nyongo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya sijui nini, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya ustawi wa jamii na vitu kama hivyo, ungemueleza nini kwa habari ya, maanake amekiri tatizo hili ni kubwa, tatizo ni kubwa, maanake kwa wanaoongoza na wanaoongozwa wanataka ushauri, na nafikiri unapokea ushauri kwa namna mbalimbali ikiwemo kama hii. Ungekutana naye ungemwambiaje mheshimiwa kwamba hili swala serikali peke yake, ungemwambia nini?
Okay, asante. Vizuri kama huyu kiongozi amekiri kwamba leo shida ipo. Kwamba kile tu kukiri kwamba tatizo hili lilipo kweli ni njia nzuri kwenda kusolve hilo tatizo. Sasa mimi ningemwambia bwana, hapa utake usitake, lazima ushirikiane, serikali na taasisi za kidini zishirikiane pamoja. Serikali peke yake haitaweza, lakini pia viongozi wa dini bila serikali peke yake nao hawataweza. Lazima kuwe na collaboration hapa, ushirikiano wa serikali na viongozi wa kidini. Ili kuweza kujengea hawa viongozi wa dini uwezo wa kufanyaje, wa kuongea na watu. Sababu siku hizi watu wengi sana tunapata sehemu za dini, makanisani, misikitini, tunapata watu wengi sana. Kwa hiyo serikali ikiamua kuwajengea hawa viongozi wa dini, kuwapa maarifa na ufahamu wa kudili na watu walio na akili, basi ingesaidia kupunguza kama sio kuondosha kabisa shida hii ya afya akili kwa Tanzania wote.
Benson, watu ni kama wanakosa imani na viongozi wa dini kwa sababu unaona matukio mengine ya watoto kubakwa, matukio mengine ambayo hayaeleweki, wenyewe wanapigana pigana huko makanisani waking'ang'ania vyeo na nini. Ni kama watu wanakosa imani. Unadhani hii hali kama hali inakuwa namna hii, unadhani ni rahisi kwa wanasiasa kuja kutafuta ushauri kwa viongozi wa dini?
I said yeah. Hapa
Nimekupiga na kitu kizito. Kuwa mkweli tu wanafsi. Sasa hii Inakuwaje? Mahali tunapotegemea ndio sasa panaharibika.
Kuna shida.
Sasa inakuwaje?
Anaharibika, yeah.
Inakuwaje?
Hilo ni tatizo kama ambavyo tumesema. Kwa hiyo tunaweza tukasema serikali ishirikiane na viongozi wa dini. Sasa wakija kwenye viongozi wa dini pia nao wanaona pia kuna shida tena hapa.
Kuna shida.
Tunahitaji msaada kwanza wa Mungu, tunahitaji msaada wa Mungu kabisa ya tunahitaji msaada wa Mungu sana sana sana.
Wa Mungu. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Turudi kwenye basics, kwenye mambo ya msingi.
Kama tulivyosema, wakubaliane wao wenyewe, wakubali kwanza. Unajua kukubali kwamba pia wewe ndio chanzo cha tatizo, lazima kwanza ukubali kwamba ni chanzo cha tatizo, upate msaada wa Mungu ili sasa kuwatengenezea pia imani hata viongozi wa serikalini huko.
Yaani kabla kiongozi wa dini hajamhudumia mwingine, lazima yeye ambaye amepata hiyo huduma
Ehe,
Kubali kwanza.
amepona kwanza yeye.
amepona kwanza, yeye ajitengeneze kwanza, akisha amekaa sawa sawa, akishakaa vizuri, basi anaweza akahudumia pia na kiongozi mwingine, tukawafikia watu wengi.
Amekaa. Ndio neno letu lile la wiki iliyopita, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi.
Nafsi zenu ya.
Hamwezi kulitunza kundi kama hamjaweza kujitunza nafsi zenu. Kwa dakika moja, Gerard, tunapofika mwisho hapa, unawaambia nini umma wa Tanzania?
Ya.
Ninawaambia kwamba ni kweli kabisa kwamba Tanzania au dunia kwa ujumla tuna changamoto ya watu kuwa na shida ya akili. Sasa namna gani afya ya akili, namna gani kuweza kupambana nao, lazima ujifunze kwanza, ufahamu haya mambo vizuri, na wafanya kazi.
Afya ya akili. Ushawahi kuona mchungaji aliyekosa afya ya akili?
Ni shida, sasa kuongea huko ni shida, ni shida.
Asante sana, asante sana.
Kwa lazima watafute wataalam au watafute mahali pa kujifunza. Kama vile somo letu lilipo YouTube pale, ukiingia hapo ulipata. Peter Undole, Peter Undole.
Unaandika Peter Undole kwenye YouTube, utapata masomo.
Utapata. Mimi nilikuwa leo pale nasikiza zile dalili za ugonjwa wa akili. Hapana, hapa asomoke mtu hapa.
Achomoke.
Kila mtu ana shida ya ugonjwa wa akili. Kwa hiyo kwanza utafute ile maarifa kwanza upate kujifunza. Kujifunza kama vile kwamba tafuta sehemu au kufundisha mambo kama haya ili kuweza kujifunza upone kwanza.
Amen.
Ya, huo ndio sababu nawapa Watanzania wote kwa ujumla.
Benson, unawaambia nini Watanzania kwa dakika moja?
Hili ni tatizo kubwa na wala si la kuchukulia.
Lipi hilo tatizo la kinafsi, afya ya akili?
Ya. Afya ya akili ni tatizo kubwa, na kama lisiposhughulikiwa ipasavyo italeta madhara makubwa sana, kama ambavyo tumeona watu kujiua, watu kupotezana vibaya kwenye ngazi mbalimbali. Waziri anamwona naibu waziri wake anafanya vizuri, au nafasi tofauti tofauti, kiongozi, mchungaji, mchungaji mdogo, basi wanaweza kufanyiana vitu ambavyo ni vibaya sana. Kwa hiyo ni muhimu hili jambo kulishughulikia ipasavyo sana, kuomba msaada wa Mungu, lakini pia kuhakikisha ya kwamba kufuatana na dalili ambazo tumezizungumza hapa, ukishaiona tu mojawapo ishughulikie ipasavyo. Kama ambavyo tumesema somo liko YouTube na mchungaji ameongea vizuri sana pale mwishoni kuweza kudhibiti sana haya mambo, limezungumzwa vizuri sana, hatua zichukuliwe ipasavyo ili jambo hili
Kwa hiyo utamu wote watu wakiutaka waingie wapi?
waingie YouTube, ya waingie YouTube.
Waingie kwenye YouTube channel. Na wale ambao hawajasubscribe basi wa subscribe ili waweze kupokea.
Ya. Amen, amen.
Basi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Bwana Nifinyange, tunafika mwisho wa tafakari yetu ya leo. Nikwambie tu kwamba tatizo hili la afya ya akili, tatizo la kinafsi, ni tatizo ambalo madhara yake ni makubwa kanisani, kwenye nchi, kwenye wizara, kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Ni tatizo kubwa, na Mungu amemjalia mtumishi wake kuachilia somo hili kama somo la wakati. Chukua time, chukua muda, lisikilize na umuombe Roho Mtakatifu akusaidie. Katika tafakari hii nilikuwa na ndugu yangu Gerard Peter pamoja na Benson Samuel, lakini bila kuwasahau wadhamini wetu ambao ni Brain and Spine, ambao wao ni wataalamu waliobobea wa mambo ya brain, watu waliopooza hivyo.
Oza.
Anayekuletea masimulizi haya na mahojiano haya ni mimi mtumishi wako Reverend Father Peter Undole wa hapa Potters Church of Tanzania.
Mpaka wiki ijayo. Nyuma ya kamera yuko ndugu yetu Tony ambaye ndio ametuwezesha kuruka live. Mpaka wakati mwingine tena tutakapokuletea tafakari kama hii. Mungu akubariki sana. Pamoja, nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Makofi kwa Bwana Yesu. Yes.
Amen, amen.